Unajua kulikuwa na issue pale na Diamond na Willy Paul. Nikaona ni kama wengine hawakunielewa, ni kama nimewakosea wa Tanzania, wakanimind.
Wamekumind.
Nikaomba hawa Skyward waniletee show hapa Milimani City. Tunafanya show already kule KICC 14, tunataka 15 tufanye show hapa. So ndio imenileta Tanzania na pia kumuona mama.
Okay. Ah, okay. Kwa hiyo mnakuja kufanya show kama ya kumaliza ugomvi au nini?
Yeah, ni kama kuomba msamaha, kumaliza ugomvi, kusema sisi ni wandugu.
Kwani mwenye kosa alikuwa nani?
Mwenye kosa alikuwa mwandalizi wa event.
Why wewe uje ombe msamaha?
Ha?
Why, kwa nini wewe ndio ombe msamaha?
Kwa sababu pale Diamond alipoandika kwenye, alicomment kwenye post yangu, nikaona Watanzania ni kama hawakushikanisha vizuri, hawakuelewa.
Instagram yako. Eh. Kwani aliandika alimaanisha nini?
Aliandika akasema, ila Eric, inafaa turekebishe hii, tuseme kweli huyu alifanya hii. Na mimi pia nikamjibu pale chini, nikamwambia kaka, kitu kubwa si Diamond ama Willy Paul, ni
Mwandaaji.
Ndani ya mradi.
mwandaaji wa event alifanya makosa. Alisema nani hapa nani hapa, alafu akawagonganisha vichwa.
But Eric, I remember your post. Ilikuwa ni kwamba wasanii wa Kenya hawatreatiwi vizuri, hawapei VIP treatment kama wanavyokuja foreigners.
Yes.
Foreigners manake even Diamond kwa sababu alikuwa pale, Rayvanny, Zuchu, wasanii wakubwa walikuwa kutoka Tanzania. So ulivyoandika hivi, obviously lazima ikick kwenye akili kwamba okay, so you don't want Diamond kupewa VIP treatment?
Kuelewa. Diamond.
Lakini pia kabla hajajibu, hata DJ Shit alipost kwenye Instagram that day Diamond amekuja Nairobi, alipata ile, walipay attention kubwa sana kabisa. Kwa wasanii wa Kenya wakienda Bongo, alimention BN.
Alimention BN alipokuja Tanzania. So naomba tuanzie kwako wewe.
So kwanza Diamond ndio yule pale. Ushaelewa? Ashapewa mapokelezi poa, amewekwa kwa VIP poa, ako sawa. Magari ni kama 10. Zuchu ndio yule ako na tent yake. Zilikuwa pale kuna tent ya Rayvanny. Hamna tent ya Willy Paul.
Angalia kamera, angalia kamera.
Hamna tent ya Willy Paul. Mimi nilikuwa namaanisha hamna.
Hakuwa na
Willy Paul kaingia mguu hivi na madensa wanasukuma na huyu dansa wangu, huyu manager wangu mwache. Aibu. Ila Diamond kafika, vitu zimenyoka. Ipo sawa hivyo. Nilikuwa nasema hivi mlivyofanya. Willy Paul akipigwa, Diamond hawezi pigwa. Chibude. Huyu Dangote. Zombie. Haujui. Utampata hapo mpige?
Haujui?
Ulinzi buda. Willy Paul alipigwa pale mangumi. Amepigwa mpaka hii mnahitaji kwa Kiswahili. Zzz. Alikuwa nayo tiza ile.
Ah, shoti.
Zzz.
Shoti.
Alipigwa mangumi. Jamaa kuna kitu nyeusi hapa. Hata akumaliza show maumivu. Akidance dance maumivu bro.
Okay.
So ndio nasema Wakenya wanadhalilishwa.
Lakini Eliki. Lakini Eliki.
So hiyo ndio kwa message yangu.
No, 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 Eric. Oh, yeah.
Umeget message yangu? Wakenya, mbona Wakenya wakiwa Kenya wanadhalilishwa na Wakenya? Sikuwa napiga international artist.
Okay, wewe baada ya comment ya Diamond, ulicheki intake ulimcheki kwa sababu ni mwanao.
Diamond, Diamond means street tunaongea. Mashabiki, mimi namcheki hata nikija Tanzania lazima nimcheki tena.
Oh, so ulimcheki bado? No, nazungumzia siku ile alivyotuma message, alivyo comment.
Hiyo siku nilivyo comment sikuwa nimeona. Nikaambiwa na watu Diamond amecomment, Diamond comment. Nikaiona ile comment nikampigia Diamond, sikumpata. Nikampigia sikumpata. Nikaenda kudelete ile comment ndo nimpate kwanza. Nikasema nikidelete itakaa vibaya.
Ulifuta.
Diamond akuja apata nimedelete comment yake, itakaa ni kama niko guilty.
Yes, yeah.
Mimi simpati, nikampata baadaye. Nishajibu ile comment. Akapokea tukaongea. Diamond alinileta Tanzania.
Nini mliongea na Diamond?
Tuliongea issue za hiyo particular event. Nini ilifanyika pale na nini ilikuwa wrong. Nikamwelezea mwanzo hadi mwisho. Nikamwomba msamaha pia. Ushaelewa? But kile cha muhimu ni mashabiki wakaanza kudhani mimi na Diamond. Hamna, ule ndiye amenileta Tanzania. Mara ya kwanza kuja ni Zari White Party.
Yeah, I remember.
Kuanzia hapo Zari White Party ndio leo nimesimama hapo kwa kanisa. Diamond nimemtumia Diamond kuingia Tanzania.
Yeah.
Acha tuseme wazi wazi, nimemtumia Diamond, nimetumia muziki zake.
So wewe ulitaka treatment ya Willy Paul iwe sawa na ya Diamond?
Mimi nimepigania muziki wa Kenya miaka ngapi? Mpaka nimefungwa ndani jela. Hata saizi bunge kuna mjadala huo. So nikipata chance ya kuendeleza ile narrative, nataka wacha nikwambie, muziki wa Bongo yuko juu wa muziki wa Kenya. Muziki wa Bongo uko hapa, muziki wa Kenya uko hapa. Nataka hii muziki wa Kenya pia tuinue ifike ya Bongo. Nataka tuelewe hiyo. Sipigi Bongo, napigania Kenya. Ule muda napigania Kenya wanadhani napiga Bongo.
Bana nikisema pale, mbona mna treat Diamond hivi na Wakenya, sisemi ati Diamond asitreatiwe, nasema huyu atreatiwe kama Diamond. Ile Watanzania wakaona ni kama ah, Eric sasa wewe tena unasema Diamond unamlinganisha Diamond.
No. Watanzania kisha walikuwa wanasema wewe unataka treatment ya Diamond iwe sawa na ya Willy Paul.
Hapana. Unaona, kimziki, kiheshima, kimiaka, Diamond ni mkubwa wake Willy Paul.
Wewe ulikuwa upande wa Willy Paul sana.
Ha? Unajua sasa utakwambia ukweli. Nilikuwa upande wa Willy Paul juu niliona chance ya kuendeleza ile kitu story ya Kenyan music. Maanake si Diamond. Juzi niwaulize swali. Juzi after Diamond kulikuwa na show pale Alikiba.
Yes.
Nini kulitendeka?
Raha. Raha Fest, Raha Fest,
Alikiba kwa stejini anakula tear gas. Alistop akatoka Shenseea kuperform. Kuna shida. Na nikamwambia Diamond, shida sio mimi, shida ni event yote inafanyika Kenya haiendi sawa. Kwa sababu Wakenya wameanza kufeel hawatreatiwi poa. Wale vijana walienda kuharibu nini, kuharibu event ya Alikiba. Mimi sikuwepo. Diamond hakuwepo.